Mimi naitwa Issa Shivji, ni profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Baada ya kufundisha kama miongo minne katika kituo cha sheria, pia nilifanya miaka 5 kuwa nyagoda wa kigoda cha Mwalimu Nyerere kule chuo kikuu. Na baada ya miaka 21 ya Mwalimu kutuaga, mimi kwa upande wangu nimefurahi sana kwamba Chama cha Wanasheria wameandaa vipindi katika TV yao ya kuangalia, ya kuzungumza na ya kuchambua msimamo wa Mwalimu na mtazamo wa Mwalimu juu ya swala nzima la sheria, haki na katiba. Na nawashukuru kwamba mmenipatia nafasi hii kutoa yangu kwa maneno machache tu katika jambo hili. Mimi napenda kuzungumza Mwalimu kwa mtazamo wa kisheria katika maeneo matatu. Maeneo matatu haya ni uhuru wa mahakama, kwa maana kwamba uhuru kama idara moja kati ya idara tatu muhimu za dola kuweza kufanya maamuzi yake, kutatua migogoro inayoleta mbele yake au kutatua mambo mengine ambayo yanakuja mbele yake kwa huru bila kujali matokeo ya maamuzi yake, bila upendeleo na bila kufikiria maslahi yao, yale majaji bila kufikiria maslahi yao. Ndio maana ya uhuru wa mahakama. Hapo baadaye nitazungumza zaidi kuhusu uhuru wa mahakama. Ya pili, eneo la pili ambalo ningependa kuligusia ni swala nzima utawala wa sheria, maana yake, mantiki yake na jinsi Mwalimu alikuwa anazungumzia mtazamo wake juu ya utawala wa sheria. Na jambo la tatu ni katiba, ambayo siku hizi tunaita sheria mama. Labda nianze na uhuru wa mahakama. Ningependa kueleza kwa muhtasari tu wasikilizaji wetu pamoja na wanasheria kwamba tangu tupate uhuru, kuanzia katiba ya kwanza kabisa ya nchi, kwa sababu hapa Tanzania tumekuwa na katiba 5, lakini tangu mwanzo uhuru wa mahakama uliwekwa katika utangulizi wa katiba kama tunu mojawapo. Kwa Kiingereza tunaita preamble. Utangulizi sio tafsiri nzuri sana, kwa sababu neno la Kiingereza ya preamble, ingawa haina nguvu za kisheria, lakini zinaongoza mahakama katika kutafsiri katiba. Kwa hiyo ina muhimu wake sana. Na ningependa kusisitiza kwa sababu watu wengi wanasahau, hata wanasheria, kwa sababu wengi hawasomi preamble. Uhuru wa mahakama hata kabla ya haki za binadamu ambazo zilikuja baadaye sana katika katiba yetu, uhuru wa mahakama ulikuwepo tangu mwanzo. Siku hizi hasa baada ya rasimu ya katiba ya Mheshimiwa Warioba, tunazungumzia sana tunu ya taifa, na hakugusii tunu moja wapo. Tunu moja wapo Tangu mwanzo ilikuwa uhuru wa mahakama, na ilikuwa katika preamble, katiba zote tano nayo. Sasa katika hali halisi, je, wakati wa Mwalimu aliheshimu uhuru wa mahakama? Mtazamo wake kuhusu mahakama ulikuwaje? Sasa tusisahau kwamba lazima tuelewe kitu kimoja. Mwalimu Nyerere alikuwa mwanazuoni, kiongozi shupavu, mahiri, mwenye kipaji kikubwa sana cha kuelewa mambo, lakini pia alikuwa ni mkuu wa nchi, alikuwa mkuu wa dola, alikuwa anaendesha serikali, na alikuwa binadamu, sio malaika. Na kuna migongano na misuguano ya kisheria, ya kisiasa ambayo hata yeye hakuweza kukwepa. Katika kusisitiza na kutoa mifano, labda nitatoa mifano miwili juu ya mtazamo wa Mwalimu. Mfano mmoja ilitokea mapema sana baada ya uhuru wetu, wakati wa enzi ya hayati P.T. Georges, alikuwa jaji mkuu wa Tanzania. P.T. Georges hakuwa Mtanzania. P.T. Georges alitoka Trinidad, mtu mweusi kutoka Trinidad, Mwafrika. Yeye alikuwa ni jaji mkuu wa Tanzania. Leo Mwalimu wakati wa pumziko la Christmas za Disemba, huwa alikuwa na tabia ya kwenda nyumbani Butiama na kukaa pale na wazee, kuzungumza nao na nini. Na alipokuwa anakwenda Butiama, watu wengi ambao walikuwa wanakwamisha kwenda kumwona hapa Ikulu walichukua nafasi ile, kwa sababu ilikuwa ni rahisi kwenda kumwona. Na yeye alikuwa anawaona na malalamiko yao, madukuduku yao. Sasa wazee wa Butiama walimwendea Mwalimu na kumwambia kwamba bwana, hapa tuna hakimu mmoja wa mahakama ya mwanzo ambaye kwa kweli anachukua sana rushwa na hongo na hatutendei haki. Na baada ya Mwalimu kupewa ushahidi na nini, alikasirika sana. Kwa sababu Mwalimu alikuwa anapenda sana haki, lazima tuelewe hiyo. Alikasirika sana. Kwa mara moja akamfukuza. Akamfukuza. Katika msamiati wa leo labda tunaweza tukasema alimtumbua. Lakini wakati ule hatukuwa na msamiati huo, alimfukuza. Sasa aliporudi P.T. Georges, jaji mkuu, na jaji kuu alikuwa na uhusiano wa karibu na Mwalimu. Mwalimu alikuwa marafiki kwa kweli. Alimwendea na kumwambia Mwalimu, nimesikia hiyo, nimesoma magazetini, lakini hii sio utaratibu. Wewe huna mamlaka, madaraka ya kufukuza mahakimu, hata kama ni hakimu wa mahakama ya mwanzo. Kuna taratibu zake za kisheria. Kwa Mwalimu, mimi nakusihi kwamba tungefuata taratibu hizo. Mwalimu akakubali. Na taratibu zile zikifuatwa, wanasheria wanajua, unafungua kesi, anapata nafasi ya kusikilizwa, anapata nafasi ya kujitetea, na kesi ikithibitika, ndio sasa hatua za kinidhamu zinachukuliwa dhidi yake. Kwa Mwalimu alifuata taratibu hizi. Na pia George alimwambia Mwalimu kwamba wewe sio mtu wa mwisho, huna kauli ya mwisho juu ya swala hili. Nafikiri Judicial Service Commission Ndio inakuwa na mamlaka juu ya hii. Huu ni mfano mmoja hapo. Mfano mwingine ambao kama sisahau ulitokea katika kipindi cha mwisho cha Mwalimu. Hii ilikuwa ni uchaguzi wa 1980. Inawezekana nimekosea, lakini ilikuwa ni uchaguzi wa 1980. Mwalimu alikuwa na waziri mmoja alikuwa anaitwa Mgonja, Chediel Mgonja, lakini sasa ni hayati, amefariki. Na alikuwa mchapa kazi sana, Mwalimu alikuwa anampenda sana. Sasa aligombea uchaguzi na akashinda uchaguzi. Lakini baadaye yule mpinzani wake, wakati ule tulikuwa chama kimoja, kwa watu wote wawili wanaosimamishwa na chama, lakini yule mpinzani wake hakuridhika, kwa alifungua kesi mahakamani. Na kati ya chama kimoja tulikuwa na makesi yanafunguliwa kuhusu uchaguzi. Mimi mwenyewe niliwahi kutetea moja. Kwa akafungua kesi na hatimaye yule mpinzani akashinda. Mahakama ya rufani waliridhika kwamba Mgonja alifanya kosa, na kosa ilikuwa ni mojawapo ya kutoa hongo au rushwa, ama ambayo sio kubwa, lakini bado ni hongo ambayo hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Kwa hiyo walifuta ushindi wake, walifuta ushindi wake. Kwa hiyo Mwalimu akaona kwamba amemkosa mtu wake moja mahiri. Sasa baada ya hukumu ya mahakama ya rufaa, Mwalimu akamteua Mgonja kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa mkoa. Sasa kisheria hakuna chochote kinachomzuia kufanya hivyo, unaona. Lakini katika macho ya umma haileti taswira nzuri kwamba huyu ambaye sasa amethibitishwa na mahakama alitoa hongo na sasa anakwenda kuwa mkuu wa mkoa, na hadhi ya mkuu wa mkoa ni sio ndogo, ni sawa sana waziri. Kwa wakati ule hayati Jaji Mkuu Nyalali, alikuwa Jaji Nyalali ambaye alikuwa ni jaji mkuu wa mahakama, alimwendea Mwalimu. Mwalimu, hili sio jambo jema kwa sababu haileti picha nzuri kwa taasisi ya mahakama, hasa katika macho ya umma. Na nasikia, ingawa sina uhakika sana, Mwalimu alimwambia kwamba aje kuzungumza na halmashauri ya chama. Nalienda kuzungumza na halmashauri ya chama, lakini sina uhakika sana. Kwa baada ya siku mbili tatu, Mwalimu alifuta uteuzi wa Mgonja kwa mkuu wa mkoa, ingawa haikuwa technically kifundi, haikuwa kinyume cha sheria, lakini bado kwa sababu haileti picha nzuri kwa taasisi ya mahakama. Na kuna kesi zilikuwa zinaamuliwa wakati ule dhidi ya serikali. Kuna kesi zilikuwa zinaamuliwa dhidi ya serikali. Sitaki kunukuu nyingi, lakini zipo na zimekuwa, kumbukumbu zake zimewekwa, wanasheria wanajua. Kwa muhtasari tu basi, ningependa kusema kwamba uhuru wa mahakama kwa kiasi kikubwa ulithaminiwa na Mwalimu na uliheshimika na Mwalimu.
Na kuna umuhimu wake, kwa sababu mwananchi anahisi kwamba amedhulumiwa, na mara nyingi sana kudhulumiwa na sio mtu binafsi, lakini maafisa wa serikali, vyombo vya serikali, vyombo vingine vya mabavu vya serikali. Ana njia gani? Ataenda kulilia wapi kupata haki kama sio mahakama? Sasa kwa mwananchi kwenda mahakamani lazima awe na imani katika mahakama, kwamba akienda mahakamani atapata haki, na hata kama akikosa hashindi, lakini bado ataridhika kwamba amesikilizwa, kesi yake imeendeshwa kwa uwazi kabisa, sio kwa kificho, na uamuzi wote unaotolewa unakuwa na sababu zake. Na ndio maana maamuzi ya mahakama lazima watoe sababu kwa nini wameamua. Unaona? Na mahakama lazima isikilize kesi zote katika hadhara. Na sasa katiba yetu ya sasa inazungumza wazi wazi kwamba mahakama tu ina mamlaka ya kufanya maamuzi ya mwisho juu ya masuala ya kisheria. Hakuna chombo kingine juu ya mahakama. Hakuna chombo kingine juu ya mahakama. Hakuna mtu yeyote au afisa yeyote ambaye anaweza akabadili uamuzi wa mahakama. Hatuna. Na wale majaji mahakama, hasa kizazi cha kwanza na cha pili, walielewa hiyo na wasingekubali kabisa kushinikizwa, hasa na serikali, vyombo vya serikali, kufanya uamuzi kwa upande huu au upande mwingine. Mimi naona ni vigumu na wala sio sahihi kuanza kulinganisha au mambo mbalimbali, isipokuwa mimi naona kwamba kwa kiasi kikubwa wale marais waliomfuata Mwalimu, hasa awamu ya pili, awamu ya tatu na awamu ya nne, sidhani walikuwa wanaingilia mahakama moja kwa moja, ingawa inawezekana kwamba walikuwa na njia zao zingine. Labda nitoe mfano mmoja wapo tu katika awamu ya tatu ya hayati Mzee Mkapa, wakati wa mchakato wa ubinafsishaji, wafanyakazi kupitia vyama vyao na wengine waliokuwa wanapeleka kesi mahakamani kupinga ubinafsishaji, pia kwenda kutetea haki zao, na wanasheria wataelewa hiyo. Kabla kesi yako haijasikilizwa, ili mazingira yasibadilike, unaomba mahakama itoe amri ya kuzuia kwa mtu yote, pande zote, wasiendelee na uamuzi ule ambao unapingwa mpaka kesi imemalizika. Inaitwa injunction. Sasa wafanyakazi walikuwa kwenda mahakamani, walikuwa wanapewa injunction kwa ubinafsishaji usitishwe mpaka kesi imemalizika. Sasa Mheshimiwa Mkapa hakupenda hiyo, na alipoenda Uganda, nafikiri katika msafara wake mojawapo, alisema kama mimi ningekuwa na madaraka ningefuta kabisa hii mambo ya injunction na judicial review, tunaita judicial review, lakini hakuweza kufanya hivyo. Mimi mwenyewe wakati wa awamu ya tatu nilipeleka kesi ya ubinafsishaji wa benki wakati ule NBC mahakamani. Wafanyakazi kupitia chama chao walikuja kwangu Na tulisitisha ubinafsishaji wa NBC kwa muda mrefu. Tuna muda mrefu tulipewa injunction na Mahakama Kuu, kwa mchakato ule hakuweza kuendelea, lakini ile kesi mama, ile kesi ya msingi tulishindwa Mahakama Kuu. Kwa mara moja mimi nikafile appeal, rufaa, kwenda mahakama ya rufaa, na pamoja na kupeleka notice yangu kwamba tuna nia ya kukata rufaa, pia nikaomba Mahakama Kuu iendelee na ile amri ya kuzuia, injunction ambayo nilipewa. Mimi nakumbuka wanasheria wataipenda hiyo kwa sababu taratibu za mahakama zilivyo, ukiwa ume file notice of appeal, pia unaomba mwenendo wa kesi, na kwa kuwa kesi bado haijaenda mahakama ya rufaa, unaomba pia Mahakama Kuu kuendelea na ile amri ya injunction. Sasa pindi tu faili inachukuliwa kwenda mahakama ya rufaa, Mahakama Kuu tena haina uwezo. Ukitaka injunction lazima uende mahakama ya rufaa, au sio?
Mambo magumu hayo.
Eh? Labda kama nimesema wanasheria wataelewa hiyo. Nilichofanya mimi nilijua hiyo. Na nasema kizazi cha kwanza wale majaji walikuwa wanaelewa mambo sana. Kwa mimi badala ya kuendelea na rufaa yangu niliomba niongezewe muda. Nikaenda mahakamani kuongezewa muda. Unaona hii? Sasa kwa upande wa serikali, yule mwanasheria wa serikali akasema, lakini profesa anataka kwamba hiyo injunction iendelee, ndio maana anataka kuongeza muda. Jaji Mapigano akacheka kidogo, anasema of course ndio sababu yake, lakini je, kisheria hana msimamo? Akatoa extension. Kwa sababu siku hizi mimi sijaenda mahakamani siku nyingi, sijui inatokea nini. Hayo yalikuwa yanatokea wakati ule. Zaidi ya hapa, kwa sababu mimi sina experience, nimeacha ku practice muda mwingi, siwezi nikajua, lakini wanasheria wenzangu wanaweza wakaeleza zaidi ya kujieleza wanataka nini. Profesa, tunataka kwenda mahakamani, sisi tumedhulumiwa. Anaeleza baada ya kusikiza maelezo yake wote. Sasa ni jukumu letu wa kumeleza, je, kisheria sasa ana haki, itakuwaje? Na mara nyingine unamweleza kwamba kisheria uwezekano wa kushinda ni mdogo sana kisheria, na sheria inasema nini? Mara nyingi sana tulikuwa tunakuta tunasema, lakini hiyo sio haki. Sheria ndio, lakini sio haki. Kwa sababu mtazamo wa mwananchi wa kawaida kuhusu haki na mtazamo wa kisheria kuhusu haki zinaweza zikatofautiana. Na ndio maana tunakuta kwamba katika watu wengi, hasa watu wa kawaida, wanakosa imani na mahakama, kwa sababu mtazamo wao wa haki hauendani na mtazamo wa kisheria wa haki. Kwa tunapozungumza utawala wa sheria, ni muhimu sana pia kufanya uchambuzi zaidi za sheria zenyewe zinazopitishwa. Je, zinatenda haki hasa kwa maslahi ya watu walio wengi? Hii lazima tujiulize kila mara, na tusiwe kama kasuku tu kwamba sheria hizo zimepitishwa na bunge, bunge na wanawakilisha wananchi, ni sawa, lakini katika mfumo wetu tunajua Hasa katika mfumo wa vyama wingi, bunge inakuwa na watu wabunge zaidi kutoka mahakama, kutoka chama tawala, na serikali pia ni kutoka chama tawala. Kwa hiyo sheria nyingi zinaweza zikapitishwa ambazo sio lazima zinatoa haki. Nafikiri moja ni kwamba mimi nilionana na Mwalimu uso kwa uso, sio kwa mara nyingi sana. Safari moja bado nilipokuwa mwanafunzi, kundi la sisi wa TYL, Tan Youth League, na wengine tulienda kumwona, nafikiri mara mbili, zaidi ya mara mbili kwenda kumwona Mwalimu. Tulikuwa na mjadala tu, anakaa na sisi. Sasa anatuuliza, vijana mngependa kunywa nini? Sasa kila mmoja anasema soda, Fanta. Mwalimu anacheka, jamani, hamtaki bia bwana? Mimi naagiza bia. Unaona? Unajua utani wake. Na tulikuwa na mjadala wa wazi kabisa. Lakini jambo ambalo mimi siwezi kalisahau kwamba baada ya katika awamu ya Mzee Mwinyi niliteuliwa kuongoza tume ya ardhi nao mwaka 90-91, tume ya ardhi, na tulitembelea karibu nchi nzima, tukatoa mapendekezo yetu kuhusu kubadili mfumo wa umilikaji ardhi. Sasa kama ilikuwa tabia wakati ule, hizi tume zinazoteuliwa hawezi wakaenda moja kwa moja kutoa hadharani ripoti yao bila kupitia baba wa taifa. Kwa hiyo sisi pia tuliomba na tukakubaliwa kwenda kumwona Mwalimu pale nyumbani kwake Msasani, na kama mwenyekiti mimi nilieleza tumepata nini kutoka kwa wananchi na kwa muhtasari mapendekezo yetu katika kubadilisha mfumo wa umilikaji ardhi. Mwalimu alinisikiliza kwa makini sana. Akasema, sawa sawa sawa, mwambieni tu, najua hawatakubali, lakini mwambieni tu. Na hii mimi siwezi nikasahau. Na kweli hawakukubali mapendekezo yote tuliotoa. Yeah. Lakini sisi tulitoa, na hata baada ya miaka 60 sasa, takriban 30 sasa, wengine wanarudi kwenye mapendekezo yetu, wanaangalia ile mfumo wa ardhi tuliopendekeza. Katika kuenzi Mwalimu, na mimi nilikuwa nasema hiyo, narudia rudia mara nyingine, kumwenzi mtu kama Mwalimu sio ya kumjengea sanamu au kuweka jina lake kwa airports, barabara, vitu hizo. Julius Nyerere. Hii sio, hizi zinaweza kufanyika, lakini sio namna ya kumwenzi Mwalimu. Labda nitoe mfano mmoja, kwa sababu tulipokuwa tunafanya utafiti kuhusu kuandika biography ya Mwalimu, na sasa imetoka biography ya Mwalimu, imetoka majuzuu matatu. Wakati wa uhai wake Mwalimu alikataa kabisa, hakutaka jina lake tumike, hata barabara kuitwa kwa jina lake au airport kuitwa jina, alikataa kabisa. Anasema hii mkitaka mnaweza mkafanya baada ya mimi kuondoka, kwa sababu baada ya hapa mimi sitajali wala sitakuwa na uwezo wote. Sio wakati wa uhai wake, sio kwa wakati wa uhai wake. Hakuna barabara ilikuwa inaitwa kwa jina lake. Hata barabara ya kwenda Butiama haikuwekwa lami, ilikuwa ya tunahitaji changarawe. Unaona hii? Mimi mwenyewe niliwahi kupita barabara ile wakati wa tume ya ardhi. Sasa kuna hadithi moja interesting, kwa sababu kulikuwa na wakati Mheshimiwa Kaunda alikuja.
Anataka kwenda kumwona Mwalimu. Kwa akachukuliwa na gari kwenda kumwona Mwalimu Butiama. Sasa alipokuta kwamba kuna barabara hiyo ya vumbi, akamwambia huyu dereva hajasahau barabara, anatupeleka wapi? Sasa ndio barabara hiyo ya barabara ya kwenda nyumbani kwa mkuu wa nchi, baadaye baba wa taifa, haina lami. Unaona? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ukitaka kumwenzi Mwalimu. Sasa imekuwa ni kawaida zamani, kwa heshima tu, kwamba haitoshi kuzungumza kumwenzi Mwalimu kwa maneno, lazima tufanye kwa vitendo. Maana yake nini? Maana yake nini? Mimi sioni kuna maana. Maana yake nini? Kuweza kumwenzi Mwalimu, unamenzi kwa kujadili fikra zake. Fikra zake. Mtu anaondoka, lakini fikra zake zinabaki. Watu walioandika karne 5 zilizopita bado tunazisoma fikra zao. Fikra zinakuwa na uhai wake. Ukitaka kuenzi Mwalimu, enzi fikra zake. Na kuenzi fikra zake na kutoa uhai kwa fikra zake, lazima uzijadili. Mjadala ni muhimu. Mara unakubali, mara unakosoa, lakini unakuwa na mjadala juu ya fikra zake. Na Mwalimu alikuwa na fikra, alikuwa anafikiri sana, tena kwa undani kabisa. Kwa sababu kama nilivyoeleza, alikuwa na kipaji kikubwa sana. Kwa hivyo, kwa neno la mwisho kwangu mimi ni kwamba ukitaka kumwenzi Mwalimu, uhakikishe, uwezeshe kama fikra zake zinajadiliwa kwa uhuru kabisa bila kuingiliwa. Ndio namna ya kumwenzi Mwalimu.
Nashukuru sana kwa swali hilo. Labda nieleze kwamba nimemfahamu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama kiongozi wa taifa nikiwa tangu kijana mdogo, nasoma shule ya msingi, kipindi chote cha elimu mpaka nafika chuo kikuu na nikahitimu mwaka 1977. Kama nilivyosema katika utangulizi, nilipata nafasi ya kufanya kazi katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Kwa hiyo kwa kufanya kazi zile zilinipa fursa mbalimbali za ushiriki katika wizara ambao zilikuwa zina wasogeza wale watumishi wa serikali katika wizara hiyo katika mambo mengi sana ambayo kwa kipindi kile yalikuwa yanamhusu sana, yalikuwa yanaongozwa sana na rais. Hasa kilikuwa ni kipindi cha ukombozi wa bara la Afrika, kwa hiyo wizara ilikuwa inahusika sana. Tulikuwa bado ni maafisa wadogo au nilikuwa bado afisa mdogo katika kipindi hicho, lakini mpaka naacha kazi kati ya mwaka nilianza kazi Wizara ya Mambo ya Nje mwaka 1988 mpaka 95 nilikuwa nimefikia ngazi ya kati katika uongozi pale wizarani, na iliniwezesha mimi kufahamu kwa karibu zaidi mawazo yake, na kwa kuwa ilikuwa inabidi kujifunza zaidi nini sera na misimamo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo ilituwezesha watu wengi tulikuwa katika wizara hiyo kipindi hicho na wafanyakazi wengi katika nchi kumfahamu kwa karibu sana, kwa sababu alikuwa anasimamia mambo mengi ambayo yalikuwa yamejikita katika kuhakikisha kwamba Tanzania ni nchi ambayo inatetea uhuru, inatetea umoja na inatetea maendeleo ya watu ambao yanamlenga zaidi mtu. Na ndio sababu hata alipokuwa anazungumzia siasa ya ujamaa na kujitegemea, ulikuwa unakuta katika hotuba zake nyingi atazungumzia utawala wa sheria. Kwa hiyo utawala wa sheria ulikuwa ni muhimu sana katika sera zake na hotuba zake nyingi ambazo alizisimamia katika kipindi cha uongozi wake wote.
Sawa sawa, hebu tuangazie chama cha mawakili kilikuwa kuwaje kabla ya uhuru wa Tanganyika? Kilikuwa kinafanya kazi gani ambazo kwa namna gani labda tulivyokuja kupata uhuru Mwalimu Nyerere labda kuna vitu gani ambavyo aliweza kufanya hiki chama mpaka kikaendelea tukaweza kupata mawakili weusi, na namna gani ambavyo mchango wa Mwalimu Nyerere uliweza kusaidia katika chama hiki kutoka kwenye mkono wa mkoloni kuingia kwenye mikono ya Watanzania wenyewe.
Ni vizuri tukafahamu kwamba historia ya chama cha wanasheria wa Tanganyika, Tanganyika Law Society, inatokana na sheria ambazo au sheria iliyoanzishwa na serikali ya kikoloni. Na ni kwa sababu tunafahamu kwamba Tanganyika wakati huo ilikuwa inatawaliwa na Waingereza. Kwa hiyo kuwa na mfumo wa chama cha wanasheria ulikuwa vile vile unajikita kwa historia ya Waingereza ambao chama cha wanasheria wa Uingereza. Kwa Uingereza wana vyama vile wanasheria wana makundi mawili. Yako yale makundi yanaitwa solicitors, ambao hao ndio wanachama wa kitu inaitwa Law Society of England and Wales katika Uingereza. Na kuna sheria inawasimamia wale wanachama wa chama hicho solicitors. Na solicitors kawaida huwa ni wanasheria ambao wanatoa ushauri bila kwenda mahakamani. Lakini Uingereza vile vile kuna makundi yanaitwa barristers. Barristers ni wale ambao wenyewe kazi yao ni kusimama mbele ya mahakama. Lakini ilipoanzishwa Tanganyika Law Society ilikuwa inaunganisha makundi yote mawili. Kwa hiyo ndio sababu utakuta katika nchi hii hatuna makundi tofauti ya makundi hayo. Kwa hiyo unapokuwa wakili na baadaye kuwa mwanachama wa Tanganyika Law Society unajikuta unafanya kazi zote mbili. Unakuwa ni solicitor, unatoa ushauri katika mambo mbalimbali bila kwenda mahakamani, lakini vile vile utahitajika kwenda mahakamani kuwakilisha wateja wako. Kwa hiyo hiyo ndio historia, na ilipofika kwenye miaka ya 50, nadhani 56 kama sikosei, ndipo chama kilipoanza kwa sheria iliyopitishwa na bunge la wakati huo. Lakini ukiangalia ile sheria kwa kweli ni copy and paste kwa ile ambayo nilihitaji iliyokuwa inafanya kazi katika nchi ya Uingereza. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili sasa vile vile ni vizuri tukaelewa kwamba kama ambavyo tunafahamu historia ya sheria nyingi za nchi hii kipindi cha ukoloni, nyingi vile vile zilitokana na uzoefu ambao Waingereza walikuwa nao India. Kwa hiyo sheria nyingi za kwetu zimepitia sheria zilizotoka India. Na hiyo nadhani itakuwa ilisababisha kwamba wanasheria wengi walioanza kufanya kazi katika nchi hii hata kabla ya chama kuanzishwa walikuwa ni wanasheria waliokuwa na asili ya kutoka India. Kwa mfano ukiangalia kwenye orodha yetu ya wanasheria, Roll of Advocates, wakili namba 1 ni bwana mmoja anaitwa Dastur. Huyo Dastur alikuwa ni Muhindi. Na ukipitia ile orodha mpaka inapokuja kufika wakati sasa tunakaribia kupata uhuru, ndio wanapatikana wanasheria wa kwanza ambao ni Watanganyika au kwa lugha nyingine ni Waafrika. Na ukiangalia kwenye roll hao wanapatikana mwaka 1960. Na hao wawili wa mwanzo kabisa ni wakili Humphrey, samahani niangalie jina lake limenitoa, Mkondya, samahani. Nimelikumbuka, Humphrey Mkondya na Mzee Mawala. Sasa nafahamu kwamba Mzee Humphrey Mkondya alishafariki na nadhani Mzee Juma Mawala atakuwa bado yuko hai na anaishi Moshi. Lakini hao ndio mawakili wa kwanza ambao walijiunga na taaluma ya uwakili kama mawakili na kuwa wanachama wa Tanganyika Law Society mwaka 1960, muda mfupi tu kabla hatujapata uhuru. Sasa mchango wa Mwalimu katika hilo au katika kukijenga au kusimamia chama cha wanasheria. Mwalimu alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anafahamu sana misingi mikuu ambayo inasimamia taaluma ya sheria na uongozi wa sheria. Kwa maana kwamba uongozi wa nchi ya kidemokrasia iliyojikita katika misingi mitatu mikubwa. Naweza kusema msingi wa kwanza mkubwa ni kwamba ni uongozi au serikali itakayoendesha kwa misingi ya utawala wa sheria, the rule of law. Alafu vile vile ni utakuwa na serikali ambayo ya demokrasia inayoheshimu uwepo wa mihimili mitatu ambayo yote inaheshimiana katika mipaka. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa separation of powers. Mihimili ikiwa ni dola, the executive, bunge, baraza la kutunga sheria na mahakama. Zamani ikiitwa idara ya mahakama, lakini nadhani sasa hivi imezoeleka kuita muhimili wa mahakama ambao ndio judiciary. Kwa hiyo Mwalimu alikuwa muumini wa uwepo wa mfumo huo. Na la tatu, katika upande wa mawakili utakuta kwamba bahati mbaya, naisema bahati mbaya kwamba Tanganyika wanasheria hawakuhusika sana katika mapambano ya uhuru.
Wanasheria katika nchi nyingine nyingi sana wamehusika katika kuendeleza mapambano ya uhuru, kwa sababu taaluma ya wanasheria ya uwanasheria inakuwezesha wewe kuanza kufahamu misingi muhimu ya uongozi kama nilivyoitaja ya utawala wa sheria. Lakini siwezi kutafsiri ni kwa sababu gani hatukuwa na mawakili au wanasheria katika taaluma au wakiwa wanachama katika miaka ya 54 mpaka 60 waliojihusisha na mapambano ya uhuru. Inawezekana ni kutokana na kwamba wengi walikuwa wanafanya zile kazi za kawaida za kusimamia haki za wateja wao na kwenda mahakamani. Kwa hiyo hilo linaweza likawa ni sababu, lakini yeye kwa sababu ya hiyo niliyosema uelewa wa misingi hiyo, kitu cha kwanza alichokifanya hata kabla ya uhuru, alianzisha chuo kikuu na sehemu ya chuo kikuu idara iliyoanza kwamba ndio idara anzilishi ya chuo kikuu ilikuwa ni shule ya kufundisha wanasheria. Sasa hili tutakuwa tunalifahamu kwamba mwaka 1960 wakati amesha kuwa sasa waziri mkuu wa serikali ya madaraka ya ndani. Na hiyo ni kwamba lazima ufahamu kwenye historia, wakati wanapigania uhuru ilifika mahali fulani mkoloni akakubali kwamba tutaanza kuandaa kujitawala kwa kuanzisha serikali ya madaraka ya ndani. Na hiyo iliwekwa kwenye mwezi Mei mwaka 1960, na yeye akawa ndio waziri mkuu wa serikali ya madaraka ya ndani, ili inapofika wakati wa kukabidhi uhuru Desemba 9, 1961, yeye na wenzake ambao walikuwa wanaingia kwenye baraza la mawaziri wakati ule, wao wameshaanza kupata uzoefu wa uendeshaji wa serikali. Katika kipindi hicho, kutokana na azimio la chama cha TANU kwamba lazima tuwe na chuo kikuu kinachofundisha wataalamu wetu, iliamuliwa kwamba kitajengwa chuo kikuu, na chuo kikuu kilijengwa kwa michango ya wanachama wa TANU. Na kwa wale wasiofahamu ni kwamba chuo hicho kilianzia katika jumba lililojengwa na TANU kwa michango ya wananchi, shilingi 50 50, shilingi 500 500. Wakati ule ni wakulima walala hoi, wauza nazi, watu wa Dar es Salaam au na vitongoji vyake, na kule walikoweza kupata misaada sehemu nyingine Tanzania, likaweza kujengwa jumba lililoko mtaa wa Lumumba. Mpaka leo ukienda utalikuta pale. Sasa hivi ni jumba linalomilikiwa na chama cha CCM. Lakini lile jumba ndio lililotumika kuwa chuo kikuu cha kwanza. Sasa hiyo ni katika historia ya maandalizi ya kuwa na chuo kikuu. Lakini cha muhimu kufahamu ni kwamba wanafunzi wote walioanza darasa lile walikuwa ni wanasheria, na wengi baadaye walikuja kuwa watu wakubwa sana katika taaluma ya sheria, wakiwemo majaji, wakiwemo watu waliokuwa katika ngazi mbalimbali za serikali. Wawili ambao naweza kuwakumbuka kwa haraka haraka ni aliyewahi kuwa waziri wa sheria na jaji Mama Julie Manning, mwanamama wa kwanza kusomea taaluma ya sheria katika hicho chuo, na mwingine ni marehemu Peter Bakilana ambaye aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali katika serikali, lakini baadaye aliwahi vile vile kuwa rais wa chama cha wanasheria wa Tanzania. Nilipata bahati ya kujaribu kuitazama ile role. Labda niseme tu kwamba wale wawili niliowataja awali walikuja wakafatiwa na mawakili wengine mwaka 61, lakini idadi kubwa inaanza kuonekana mwaka wa 70 ndio tunaweza kuona hiyo idadi. Labda kwa haraka haraka nikiweza kuangalia jinsi nilivyowatizama itasaidia kuweka rekodi vizuri ili tuwatendee haki wa mawakili wetu au wanasheria wetu wa awali. Nasema kwamba mwaka 1960 ndio nimemtaja Mzee Humphrey Mkondya na Juma Mawala.
Ndio.
Ilipofika mwaka 1962, 61 kwanza kulikuwepo na zaidi walikuwa 61, samahani, niseme 61 ndio walikuwepo Humphrey Mkondya na Juma Mawala. Lakini baadaye wanakuja miaka ya 62, mwaka wa 62 anakuwepo Jadeja, huyu alikuwa ni wakili amestaafu miaka ya mwanzoni mwa 2000. Faisal Adam G huyu amekuwepo nadhani mpaka 2000 na kitu akifanya kazi. Kulikuwa na mawakili wa Afrika wa Tanzania, alikuwepo wakili Tukunjoba, alikuwepo wakili Tarimo, kulikuwa na wakili Rugarabamu. Hawa wote wameingia 67, 68, 60, miaka ya 68. Alafu 68 vivyo kulikuwa na wakili na mwanasheria Jesse Kirita, nimemtaja yule Peter Bakilana ambaye ingawaje alihitimu mapema, lakini kujiunga kwenye wakili imekuja kuwa hiyo mwaka 68. Mwaka 70 kulikuwa na Francis Uzanda, na mheshimiwa huyu alikuwa ni wakili wa muda mrefu sana, alikuwa hapa Dar es Salaam. Baadaye alikuja Mheshimiwa Lameck Mfalila ambaye alipanda mpaka akawa jaji mkuu alikuwa kwenye mahakama ya rufaa ya Tanzania. Hakuwa jaji mkuu, lakini aliwahi kuwa jaji wa mahakama ya rufaa ya Tanzania na wengine wengi. Kwa hiyo inapofika mwaka 70 mawakili wanaanza kuwa wengi, na hasa kipindi sasa hicho unakuta kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilishapanuka na kutoka lile kundi la kwanza walilokuwa wanasomea kwenye lile jengo la Lumumba. Baadaye chuo kikuu kilikuja kaanzishwa kwenye mwaka 65. Mwaka 65 sasa ikawa kile chuo kikuu Mlimani kimekamilika, kukawa na idara mbalimbali na ikiwapo sasa idara ya sheria ambayo baadaye miaka ya karibuni imegeuzwa ikawa shule ya sheria. Lakini ndio kwa heshima kwamba miaka 50 ilipofikia miaka 50 wakaibadilisha jina na kuwa shule ya sheria, kwa maana kwamba sio kitivo tena, lakini ilikuwa inaitwa the School of Law of the University of Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya miaka ya 70 sasa kile kitivo kilishakuwepo na kilikuwa kinatoa wanasheria wengi sana. Kwa hiyo unakuta kuanzia mwaka 70 huo ile idadi ya wanafunzi walikuwa na wanatoka pale walikuwa ni wengi. Labda niseme kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinapo sasa kuja kuanzishwa rasmi kama sehemu ya kwanza, kilianzishwa kama sehemu ya Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki, lakini kwenye mwaka wa 70 wakajitenga na kuwa chuo kikuu cha peke yake. Kwa hiyo vile vyuo vya Afrika Mashariki, Makerere na Nairobi, vikawa vile vile vinajiendesha kama sehemu ya vyuo vya vikuu vya nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Lakini mfumo wa chuo kikuu uliendelea kuwa na idara ya sheria au kitivo cha sheria iliendelea kuwa unapokea wanafunzi kutoka zile nchi zingine mbili za Afrika Mashariki. Kwa hiyo katika wanafunzi 60 na mpaka kipindi mimi natoka chuo kikuu mwaka 77, na bahati mbaya baada ya kutoka chuo kikuu mwaka 77 na ndio na Jumuiya ya Afrika Mashariki ikavunjika, ule ushirikiano wa kupokea wanafunzi kutoka nchi tofauti ukapungua sana. Lakini kabla ya hapo kilichokuwa kinafanyika ni kwamba ndani ya darasa la wanafunzi 60, 40 walikuwa wanatoka Tanzania, tukiwemo kipindi ambacho niliposoma chuo kikuu mimi, lakini 10 walikuwa wanatoka Uganda na 10 walikuwa wanatoka Kenya. Na ilikuwa hivyo hivyo kwenye vitivo vingine ambapo kwa mfano pamoja na kwamba tulikuwa na chuo kikuu cha sayansi za tiba Muhimbili, lakini madaktari wengine walikuwa wanasoma Makerere na wengine hasa upande wa mainjinia walikuwa wanakwenda Kenya. Kwa hiyo kulikuwa na namna fulani ya ushirikiano wa wanafunzi katika Afrika Mashariki. Lakini sasa tukirudi kwenye taaluma yetu ya wanasheria ni kwamba idadi ambalo linalenga swali lako ni kwamba iliongezeka sana kwa kuwepo chuo kikuu ambacho sasa kilikuwa kinafundisha wanafunzi wengi, na ile idadi ya kuwa na 500 mpaka 1999 au 600 ilikuwa ni kwa sababu darasa lilikuwa lizidi watu 60. Ukienda pale chuo kikuu kuna jengo la kitivo cha sheria, darasa moja lilikuwa na vitu visivyozidi 60. Kwa hiyo kulikuwa hamna madarasa mawili. Lakini sasa utaangalia kwamba nchi hii kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vyuo vinavyofundisha sheria. Kwa hiyo unakuta idadi imeongezeka hasa kuanzia miaka ya 2000, 1900 na kitu, baada ya mfumo wa elimu kuhakikisha kwamba sasa umepanuliwa na vyuo vikuu vimeanzishwa vingine. Kwa hiyo imetoa nafasi kubwa zaidi ya kuanzisha elimu ya wanasheria. Lakini ni vizuri tukaelewa kwamba kiini cha elimu ya sheria nchi kilianzia na darasa la kwanza ambalo ndio lilikuwa darasa la chuo kikuu cha kwanza, na walikuwa pale Lumumba. Watu wakitaka kufahamu historia waende pale Lumumba. Zamani baadaye lilijulikana kama kituo cha elimu ya watu wazima, liko mkabala na jumba la ushirika. Na lile jumba lilijengwa kwa michango ya wananchi kutokana na azimio la chama cha tano kabla ya uhuru waliotaka kuwa na chuo kikuu. Lazima niseme kwamba hilo ni swali zuri sana, na nitakurudisha kutumia maneno ya Mwalimu kwa hicho kitu alichokitegemea kitamjenga mwanasheria wa Tanzania. Lakini kabla sijatumia maneno ya Mwalimu kujibu hilo swali, niseme kwamba tasnia au kwa lugha ya kitaalamu professions mbalimbali zina misingi yake.
Labda nizungumzie ya udaktari ili niweze kufananisha na nini ninachokisema kwa upande wa wanasheria. Nikianza kwa wanasheria naweza nisilijibu swali lako vizuri. Madaktari wanapohitimu wana kitu kinaitwa Hippocratic Oath. The Hippocratic Oath. Hippocratic Oath kwa ufupi ni kiapo cha daktari kinachomtaka yeye ahakikishe kwamba katika kazi yake jukumu lake kubwa ni kuokoa maisha. Kwa hiyo hilo linakuwa ni jukumu la kwanza. Kwa hiyo hata ukimkuta daktari anafanya biashara, itakuwa ni kosa akitanguliza maslahi ya pesa wakati ambapo alitakiwa kutanguliza kuokoa uhai. Hilo moja. La pili, utakuta zana za daktari. Umezungumzia makoti na nini. Zana zinazomtambulisha daktari ni kuwa, kwa mfano, akiwa hasa kazini atakuwa na koti lake jeupe na utamkuta na ile kipimo cha mapigo ya moyo, wataalamu wanaita stethoscope. Ukishamuona anapita wodini utajua yule ni daktari. Sasa nimejaribu kutumia mfano ili kuonyesha kwamba jamii yote itakuwa inamfahamu daktari. Akiingia hospitalini unaweza kumtofautisha nesi au wa kiume wa kike kwa mavazi fulani, kwa sababu mara nyingi daktari utamkuta na hivyo nilivyosema, koti lake jeupe na stethoscope. Sasa nirudi kwa wanasheria. Tasnia au taaluma ya wanasheria na uwakili, hasa uwakili, lakini kwa wanasheria hatuna kiapo kama ilivyo kiapo maalum kwa madaktari, lakini kuna mafunzo na tabia na taratibu ambayo wakili ukipitia mfumo wa elimu ya uwakili na wanasheria unaviingiza, vinakuwa sehemu yako ya maisha yako, vinakuwa ni sehemu ya maisha yako. Sasa hili lililosema la upungufu wa maadili nadhani linajitokeza kwa sababu ama watu wamesahau kwamba taaluma ya wanasheria ina misingi ambayo ukikiuka tu kuna taratibu za kuchukuliwa hatua lazima ziwepo, na hata kwa madaktari au niseme kwa taaluma zote, professions. Kila profession ina misingi ambayo ukiikiuka ina madhara na utaadhibiwa. Sasa kwa nini tumefikia mahali ambapo wanasheria kama unavyosema huwezi kumpambanua kutokana na jamii nyingine? Na hiyo sio kwamba kulikuwa na tabaka maalum la wanasheria, muwe tabaka la namna ambayo nyinyi ni mnalelewa kama mayai. Hapana, unakuwa ni sehemu ya jamii, lakini katika kujipambanua na jamii lazima ufate misingi ya. Kwa mfano nitakwambia kitu kimoja ambacho mimi nakisikia na ninapokisikia kwa kweli wanasikitika sana. Sasa hivi si ajabu kusikia kwamba mwanasheria amechukua kesi huku lakini akachukua na pesa huku. Sasa hicho kitu kama umepitia misingi ya sheria, kwa sababu wewe anayekuagiza kufanya kazi, na ndio sababu tunaita unapewa instructions, unapewa maelekezo na mteja wako. Mteja ni mfalme. Hata kwa dhana ya wanasheria mteja ni mfalme kwa sababu anakutuma na anakulipa. Kwa hiyo wewe unatakiwa utekeleze kazi kulingana na misingi yako ya sheria, maadili ya kazi ya wanasheria na matakwa ya kuhakikisha kwamba haki inapatikana kupitia maelekezo uliyopata toka kwa mteja wako. Na mfumo wa sheria tuliojipangia ni ule ambao tunasema adversarial system, mfumo ambao lazima pawe na mahakama iliyoko kati ya pande mbili ambazo zinalumbana, sio kama wanavyolumbana mtaani, lakini kwa misingi ambayo imepangwa na taratibu ambazo zimekubalika ili kuwezesha kufanya nini? Kufikia maamuzi ambayo ni ya haki. Sasa unapoona mfano ambao nadhani naweza nisiwe na mfano wa mtu mmoja maalum, lakini unaposikia jamii inalalamika kwamba wanasheria wanauza haki, anachukua huku haki ya kesi ya mteja, lakini anaenda kwa upande wa pili na kwenye anauza ile haki. Ndio mmomonyoko wa maadili ya taaluma ambao ni sehemu ya mmomonyoko wa adili ya jamii. Kwa sababu hiyo vile vile inaonyesha kwamba na jamii, ndani ya jamii kuna mmomonyoko wa maadili. Sasa napenda nirudi kwenye hotuba ya kwanza ya Mwalimu ambayo alisisitiza hicho kitu ambacho sasa kingeendelea kuzingatiwa mpaka leo, usingetegemea hivi vitu vitokee. Alivyokuwa anafungua kile chuo cha kwanza kile nilichosema cha nini?
Salomon.
Cha Lumumba alisema maneno ambayo yanaakisi hii dhana niliyoisema. Na tukumbuke kwamba Mwalimu hakusoma sheria, lakini alikuwa anafahamu ni nini sheria na umuhimu wa sheria katika jamii. Napenda nisome kipengele kwa Kiingereza alafu nitatafsiri kwa maneno mafupi. Anasema hivi: "An essential part of our national philosophy must be a legal profession of great integrity, which not only knows the formalities of law, but must also understand the basic philosophy which underlies our society. Our lawyers and our judiciary must, in other words, not only appreciate the law, that the law is paramount in our society, they must also understand the philosophy of the law. It is essential in a democratic society which believes in the equality of all its citizens that every individual should be subject to the law. Further, it is of paramount importance that execution of the law should be without fear or favor. Our judiciary at every level must be independent of the executive arm of the state. Real freedom requires that any citizen feels confident that his case will be impartially judged, even if it is a case against the Prime Minister himself." Haya maneno anayatamka tarehe 25 Oktoba 1961. Na utakuta jinsi anavyoendelea katika hotuba mbalimbali zinazohusiana na misingi ya sheria. Hii ni ile wanasema ni dhana ambayo iko katika imani yake ya nini kazi ya sheria, kwamba hili neno alilosema integrity, yani wewe ukiwa mwanasheria lazima uwe una heshima katika jamii ambayo haikutoi kufikirika kwamba wewe unaweza kuwa unafanya haya mambo ya ajabu ajabu kama ulivyoyataja. Na anayahusisha kwa wanasheria lawyers na kwa mahakimu walioko kwenye mahakama, muhimili wa mahakama. Na anaonyesha kwamba kila raia anapoenda kwenye muhimili wa mahakama, au ametumia wakili, hakutumia wakili, lakini atoke pale akiamini kwamba atapata haki, ametendewa sawa sawa, kama ambavyo anatoa mfano kwamba hata kama ningekuwa ni mimi, yeye ndio alikuwa prime minister wakati ule. Kwa hata kama ingekuwa ni kesi inamhusu yeye prime minister, atoke pale akiamini kwamba haki yake imelindwa. Kwa hiyo ni maono aliyokuwa na maneno aliyokuwa anasema yenye maono makubwa yanayoonyesha kwamba ndani ya sheria, taaluma ya sheria ni misingi gani itaiongoza nchi hii. Na ndio sababu kile chuo kinaanzishwa na anategemea wanasheria watakaotoka pale wawe na hii misingi. Sasa kuanzishwa kwa vyuo vingi ni jambo zuri, lakini kama uanzishwaji wa vyuo vingi na kuwa na wanasheria wengi, matokeo yake ni kusababisha kushuka kwa misingi au kwa maadili. Tunahitaji kujiuliza. Yaani hapa ni kwamba taaluma nzima na jamii nzima lazima tujiulize ni nini kimesababisha maadili yakashuka, na kama ni kipindi cha kumwenzi Mwalimu. Na nadhani turudi tujaribu kupitia haya maandiko yake kwamba hakuwa mwanasheria, lakini alikuwa na hayo maono ya kutaka taaluma ya sheria iwe vipi. Na nimeona ni vizuri tukatumia hata maneno yake katika kumbukumbu hizi ili tuweze kujua kwamba hakuwa mwanasheria, lakini alielewa msingi wa sheria katika jamii na alipenda wanasheria walioko kwenye kazi ya wanasheria kama mawakili na walioko kwenye kazi za kisheria za muhimili wa mahakama wasimamie haki na wakiwa katika kufuata maadili ya hali ya juu. Mwalimu Nyerere alizungumzia mambo mengi sana katika nyakati tofauti kuhusu haki na utawala wa sheria kama ambavyo nimezungumza hapo awali. Kwa wanasheria nimezungumzia umuhimu wa maadili kama taaluma. Ni taaluma ambayo ili tuienzi na ionekane kwamba ina maana katika jamii. Anasema mwenyewe katika ile sehemu niliyoisoma kwamba kuna umuhimu wa kujua the technicalities of the law na kufahamu philosophy of the law na philosophy ya society. Kwa hiyo kwamba jamii yenyewe ina maadili yake ambayo mwanasheria lazima yafahamu, lakini vile vile aifahamu sheria katika upande wa taaluma ya sheria na katika upande ule wa misingi ya uendeshaji wa sheria. Hilo ni moja muhimu sana. Ni mambo ambayo ni ya msingi. Kwa hiyo ukiangalia hayo matatu kwa kweli hayabadiliki, ama iwe ni zama za kale za kabla ya uhuru, wakati wa uhuru na hata siku za leo.
Hayo ni muhimu sana kuyafahamu. Hilo la kwanza. La pili ambalo ningependa kulisema, ambalo kwa kweli ni kwa jamii na kwa viongozi. Nilipokuwa najaribu kupitia kufanya marejeo ya maandiko yake, kwa sababu maandiko yake tumekuwa tunasoma mara kwa mara, unapotaka kumfahamu zaidi urudi kwenye maandiko yake. Inafurahisha sana ukiangalia kuna kitu alikiandika kinaitwa National Ethic, tunu za taifa. Sasa ila tunu za taifa inakuwa kama vile sasa hivi tunajikuta hizi tunu kama vile huwa tunazipuuza. Lakini alivyokuwa anatoa hadidu za rejea mwaka 1963 wakati anaanzisha tume ya mfumo wa kuanzisha chama kimoja, amezungumzia tunu za taifa. Na ukiangalia tunu za taifa hazina tofauti na kile kilichoko kwenye sura ya haki za msingi za binadamu, zile tunu za taifa. Na kama muda unaruhusu nirudi kwenye zile tunu za taifa ili tuweze kuona ni mambo gani aliyazungumzia, kwa sababu ni muhimu sana ili tuweze vile vile tutumie maneno yake. Kama nilivyosema, alikuwa anatoa hadidu za rejea kwa tume iliyokuwa inaenda kufanya uchunguzi wa kuwa na chama kimoja. Kwenye tume za taifa nitasoma machache katika haya ili muweze kuona ni kwa nini haya baadaye yanajikuta. Ingawaje katika kipindi chake ilichukua muda mrefu sana kabla hajawa na sura ya haki za binadamu katika katiba, kwa sababu tufahamu mchango wake mwingine mkubwa ambao ameuachia tasnia ya wanasheria au taaluma ya wanasheria na jamii kwa ujumla na taifa ni kuwa na hizi katiba ambazo zimeenda zinabadilika. Alikuwa na taifa ya muda, baadaye tukaja na hii katiba kwanza, kabla na baada ya uhuru, zile katiba za uhuru, katiba ya jamhuri, katiba ya mpito na baadaye katiba tulionayo sasa hivi.